Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Katika mahojiano wako ulisema upo tayari kuweka mkanda wako na kupigana hata bure na bondia Hassan Mwakinyo. Mkanda huu hauna thamani kiasi hicho, nataka uweke free, na ulisema upo tayari hata uweke raundi hata 10 na hata bure bila gharama yoyote, na pesa wamuongezee yeye
Ni kwa sababu nimeamini kwa Tanzania hakuna bondia kuchukua mkanda.
kabisa.
Hakuna bondia kuchukua mkanda. Siwezi nikamtaja jina nani, lakini kwa Tanzania naweka mkanda huwa.
Yaani kama unatoa sadaka tu hivi.
Nautoa sadaka. Hata kama watauona labda una umuhimu au hauna umuhimu. Na uweka mkanda Tanzania, bondia mwenye anaweza kuchukua aje auchukue.
Kwa kama hii ni fursa kwa mabondia wengine ambao wanahitaji mkanda, unawaambia hapo kuchukua hapo tayari kabisa.
Ya, mimi niko tayari kabisa. Wene wanaweza, wene vigezo lakini hivi vinaendana na mimi au vinakaribiana na mimi.
Tukimtazama kwa haraka haraka ni kama Hassan Mwakinyo, kwa sababu amekuzidi moja nadhani.
Amenizidi nusu tu moja.
Amekuzidi nusu.
Yeah, anafaa. Anafaa kwa sababu ni bondia, yeah. Na vigezo vyake ni vizuri, anafaa kwa hiyo.
Kwa tutegemee pambano ambalo litakalochezwa maeneo ya Warehouse, tuone ukipanda na Mwakinyo kupitia wadhamini ambao wanakudhamini sasa hivi, labda ataandaa pambano katika next fight.
Sijajua sasa mtazamo wa wadhamini inakuwa vipi, lakini mtazamo wangu mimi kwanza naisikilizia fight yangu niimalize ya tarehe 25, ikishaimaliza ya next fight yoyote ikionekana nacheza na bondia wa ndani lakini mwenye vigezo kama vya kwangu, basi tunacheza. Yeah.
Sawa. Katika issue moja ambayo pia nimekumbuka nyingine kuhusu Hassan Mwakinyo, pale juzi tulikuwa gym tulikuwa tunazungumzia kuhusu pambano lake ambalo alipoteza, na wewe pia ukasema kwamba kama na Smith kama alidanganya fulani, yani kama aliuza, lakini kupitia kituo chingine television cha Salama na alikuwa anafanya mahojiano na Mfaume. Mfaume akasema kwamba lile pambano hakuuza kwa sababu huwezi kumuuzia mtu ambaye amekuzidi nyota, kwa sababu tukimtazama Smith alikuwa na nyota 5 na amewahi kupigana mabondia wengi wakubwa. Sasa huwezi kumuuzia mtu ambaye tayari kasha block. Labda kama angekuwa Mwakinyo ana nyota 5 alafu yeye Smith ana nyota 3, ndio tuseme sasa amuuzie ili apande. Umeona? Kwa sasa tuseme yeye alichokisema kwamba kama alizidiwa uwezo, aliona bwana kuna maisha baada ya hapa.
Ni kama kawaida jinsi alivyosema Mfaume, na mimi nilitamka vile kwamba huenda aliuza mechi kutokana na Watanzania wengi jinsi walivyokuwa fikra zao zinawaza kule. Lakini kawaida ukiangalia Liam Smith kwa rekodi yake nyota 5, hawezi akanunua mechi kwa mtu mwenye nyota 3. Ina maana ni kwamba tu ni utepe utepe wa bondia wetu Hassan Mwakinyo jinsi alivyokuwa laini laini. Yaani ni mlaini laini nyonde nyonde, yani ina maana. Na ninaposema laini laini yani nyonde nyonde mlenda mlenda. Kwa hiyo ina maana uvumilivu hana. Kwa hiyo akaamua ku give up mapema. Kwa hiyo ni uvumilivu tu ulimkosa, hana roho ya kiume. Yani kiufupi Hassan Mwakinyo hana roho ya kiume yani. Ndio maana kilichomfanya, ndio maana kilimfanya akaamua kuikimbia mechi. Yani tuseme alikimbia mechi, lakini sasa akakimbia mechi kashindwa asingizie nini?
Yaani sababu alikosa.
Sababu kakosa, ameanza kusema mara kiatu, mara kimefanyaje, mara nini, mara enka, mara nini. Kwa hiyo kaongea vitu vingi kibao, lakini ile tu inajulikana moja kwa moja kwa mtu mwenye ana ufahamu na ana akili timamu, anajua. Mwingine atasema ameuza mechi, mwingine atasema kakimbia mechi. Lakini kiukweli kwa sisi wenye tunajua boxing, tunajua kabisa hii mechi kwa Hassan Mwakinyo aliona ni mechi tough kwake, ndio maana akaamua kuachana, yani kuikimbia kiufupi. Yeah, kwa ni nyonde nyonde yani, ni nyonde nyonde, yani ni nyonde nyonde, mchele mchele. Yeah.
Sasa utasemaje nyonde nyonde? Kwa sababu wanasema mtu hodari atatathminiwa kwa kazi anayoifanya. Tukimtazama yeye ana nyota 2.5. Wewe ana nyota 2. Sasa unyonde huo kama angekuwa nao unadhani angeweza kupata vitu vyote hivyo?
Yani ukweli Hassan Mwakinyo mwanzo before alikuwa bondia mzuri. Mpaka alivyoenda kucheza na yule Mwingereza yule, sijui wanamuita nani, sijui Eginton, sijui bondia gani yule. Umeona? Pale alikuwa bondia mzuri. Ila baada ya kutoka pale kaanza kulewa star, anaingia ulingoni kajichubua, amepaka maperfume, amefanya nini. Sasa huwezi ukapigana ngumi style hiyo. Bondia unaogopa kuguswa usoni. Huwezi ukapigana ngumi. Kwa ndio maana namuita nyonde nyonde kwa sababu amekosa uvumilivu. Ila mwanzo alikuwa bondia mzuri, weka tuweke. Lakini saizi ni bondia mwana anakimbia kimbia tu. Hata ukiangalia mechi yake ya mwisho, kama ulifuatilia, na hisi ilikuwa live kwenye ITV kama sikosei. Alipigana na bondia moja anaitwa Kuvesa Katembo. Mfaume Mwakinyo amecheza mechi mbovu, akacheza pambano bovu sana. Umeona?
Lakini sasa hivi Pafu wapo mbioni kama kumwandalia pambano. Na kuna story ambayo unahisi labda kama wewe bondia unaweza kuzungumzia kwa ukaribu. Pafu Kuwa management na Mfaume Mfaume, na for the same time wapo kwa kumsupport pia Hassan Mwakinyo kwa kumtafutia pambano. Kwako hii wewe limekaaje, unalionaje?
Ni sawa kwa vision ya Pafu alivyoona, maana Pafu wapo kwenye business. Ya, wapo katika business, alafu kwa Mfaume wapo kwenye management. Ila management na promotion. Lakini kwa Mwakinyo wapo kwenye naweza vile vile, wapo kwenye promotion vile vile.
Niseme kumtafutia pambano.
Umeona, kwa ni vitengo viwili tofauti. Umeona, kati ya kitengo cha Mfaume na Pafu na kitengo cha Pafu na Mwakinyo wako vitengo viwili tofauti. Japo tu yani inaonekana ugumu ni kwamba kwa nini bosi wangu mimi afanye kazi na hasimu wangu? Yani ndio shida ile iko hapo. Mfaume anapiga ngumi zinaonekana, lakini Mwakinyo anakurupuka. Mwakinyo naweza nikasema ukifananisha Hassan Mwakinyo pamoja na Mfaume Mfaume, naweza nikakwambia Mfaume Mfaume ni bondia bora kuliko Hassan Mwakinyo.
Kwa kama ungekuwa nafasi ya kupewa option utie tiki, ungetia tiki kwa Mfaume alafu ungetia kosa kwa Hassan Mwakinyo.
Ukweli kikawaida sio mimi
Ila takwimu.
takwimu au nijitoe mimi kabisa kwenye takwimu, nikwambie tuite watu yani wataalamu wa boxing waichambue ngumi ya Hassan Mwakinyo na Mfaume Mfaume. Tutamkuta Mfaume Mfaume ni bondia kuliko Hassan Mwakinyo. Yani Hassan Mwakinyo hawezi kuwekwa kwenye kundi la ubondia kabisa. Yeah.
Ya, lakini kuna kipindi nilikuwa natembelea katika kurasa zako moja za mitandao ya kijamii as Facebook, nikaona uliposti picha ya Hassan Mwakinyo alikuwa amevaa shati ya jeshi jeshi. Ukaribu wenu ulikuwa kwa muda gani na ulikuwa ni wa jinsi gani?
Kwanza ukiangalia tasnia yangu ya boxing haijaanza muda mrefu sana, imeanza 2021. Yeah, ila niliona mienendo yao mwanzo nilikuwa namkubali kama bondia mwenza. Kipindi hicho mimi bado sipo kwenye lenki ya ubondia.
Ya, kuna picha moja niliona pia umeposti kitambo sana, umevaa uniform za shule, nyuma kuna mti mkubwa hivi.
Yes, nilikuwa mkoani kwetu Katavi, nilikuwa nimeshaanza kucheza ngumi. Nimeingia zangu Knuckles, nashukuru Mwenyezi Mungu, saizi ni bondia tishio Tanzania. Yeah.
Knuckles pia tuzungumzie kuhusu management yao kiujumla. Wana mchango gani katika kuendeleza mchezo wako wa boxing mpaka hapo ulipofikia?
Yaani kwa haraka haraka Tanzania boxing ni Knuckles. Yaani ukizungumzia boxing Tanzania imeletwa na Knuckles. Yaani tutoe maneno maneno kwa sababu tukichukulia tukianza kurudi nyuma enzi za kina Rashid Matumla, ngumi zipo Keko, ngumi zinachezwa Keko Temeke, Keko uko Temeke. Lakini Knuckles ndio alioitoa ngumi Keko kuileta Mabibo. Na saizi ngumi imehamia Mabibo Manzese, Mabibo Manzese. Napenda nione hata siku moja itokee kila uzito. Kila uzito, yani tukianzia bantamweight na kuendelea mpaka super heavyweight tupate bondia wa nyota 5. Ndio lengo, ndio nia yangu kubwa, hamu yangu kubwa. Tupate bondia kuanzia nyota 5, tupate bondia namba 1 duniani. Umeona? Ndio hamu yangu kubwa. Na maana tukishafikia vigezo hivyo, bondia kufika nyota 5 tayari tutakuwa tumeshapiga hatua kubwa sana katika boxing. Yeah.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.